BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuzitumia na kuzienzi nyumba za ibada zilizopo kwa kuzitumia kwa kufanya ibada na sio kufanya mambo ya kukirihisha katika nyumba hizo tukufu, ili lengo la kuwepo kwa nyumba hizo liweze kufikiwa. Kauli hiyo imetoa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi mara baada ya kukamilika kwa ufunguzi wa msikiti wa Ijumaa huko Kigunda, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo amesema ni vyema kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuitumia misikiti kwa malengo yaliyokusudiwa ili kupata rehema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kuwashukuru wafadhili waliojenga msikiti huo.
Watu wa Kigunda wote wa kitu kimoja, na unachounganisha msikitini, watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, moja hapa, msomeshane, mwelezane, mupange mipango ya kuweza kuifanya nchi yetu hii ikawa hali nzuri. Nchi yetu imejaa mambo mbalimbali ya mabaya, muna liwatwi, ubakaji, madawa ya kulevya, uvutaji bangi. Yote haya yanafaa kuondoshwa na hata kuondoshwa matayarisho, namna ya uondoshaji wa matayarisho haya tuyafanye msikitini. Msikiti tutayarishe kimaanawia, najifanye kwa sisi kitu kimoja kabisa. Haja yako ndio haja yangu na haja yangu ndio haja ya yule. Na ndio walikuwa masahaba alayhi salam, kila mmoja yuko tayari kutumia msikiti na kuweza kumzungumza haja ya mwenzake. Na kwa nini hakuja leo msikitini? Wakamfuatia, labda karibu kwa mgonjwa, wanakwenda kumjuia, na alikuwa labda huyu mnyonge wanakumsaidia na kadhalika. Wanyonge hapa tunao, tuwasaidie. Pana wajane, pana walemavu, pana mayatima. Wote haya nitakusaidiwa na mipango hii ipangwe msikitini hapa Kigunda, watu wa Kigunda. Kwa hivi na sisi tunasema Mwenyezi Mungu sababu alipojenga Ibrahim alayhi salam nyumba ya ile msikiti mkuu ule wa Maka, alisema wab'ath fihim rasula minhum yatlu alayhim ayatik, wapelekee mjumbe, yani wampelekee mjumbe awafahamishe aya zako, kwa maana awasomeshe Qur'ani, walimu kitabu al-hikma wa yuzakihim, na wafundishe ilmu na hikma, na wasafishe, wataharishe, watakase, wasafi. Kwa hivyo nasi tunasema ya Rabbi, wapelekee watu wa Kigunda mwana ambaye kwamba shekhe ambaye kwamba yuzakihim walimu kitabu al-hikma, kwa hivi waweze kutaharika tahara zote mbili za hisia na maanawia. Naona nisizungumze sana, yanatosha haya kwa ufupi, na Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri, na Mwenyezi Mungu baraka na mpe kabuli ya mjenzi wa msikiti huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa upande wake, afisa wa Mufti Sheikh Ali Muombwa Hassan ameipongeza An-Nur Charitable Agency kwa mashirikiano walioonyesha kwa ofisi ya Mufti na kuwataka waumini wengine kufanya mambo ya heri kwa kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tunawapongeza ndugu zetu sana ambao kwamba An-Nur Charitable Agency kwa mashirikiano yao kama mwenyewe alivyothibitisha hivyo na kuelezea. Kusema kweli ndugu zetu watu tunashirikiana kwa mengi, si hili tu, alhamdulillah tunashuhudia katika hilo na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie mafungamano hayo na mashirikiano hayo. Jingine vile vile tunawapongeza kwa kazi hii, kusema kweli kazi kubwa wameifanya, nayo ni katika ujenzi wa msikiti huu kama alivyoitolea mwenyewe historia yake, wapi umetoka msikiti huu. Kwa hiyo kusema kweli ni jambo kubwa sana na ni faraja kubwa sana. Na hili pia kama nilivyoashiria kwenye hutuba ni wamewekeza na ekezo lenyewe ambalo kwamba manufaa yake ni makubwa sana, si hapa duniani. Hapa duniani unaweza ukawekeza kitu lakini baadaye ikatokeza sababu ile au nyingine ukapata hasara, ukahasirika, ukawa vile vile usifanikiwe katika ile kuwekeza kwako. Lakini hili kama tulivyoashiria kwenye hutuba, kwa maana wamewekeza na vile vile wameshaekeza guarantee, kwa maana kile walichokuwa wamekiweka basi watakipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mapema akisoma risala kwa niaba ya mkurugenzi wa An-Nur Charitable Agency Sheikh Luai Muhammad Mahfudh ameelezea hatua alizochukua katika ujenzi wa msikiti huo pamoja na mashirikiano mazuri waliopatiwa na wanakijiji cha Kigunda.
Kwanza tunatoa shukrani zetu na pongezi zetu kwa serikali ya Zanzibar kwa kutupa baraka zao kwa kupitia ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na ofisi ya Wakfu na Mali ya Amana kwa ushirikiano wao mkubwa tokea mwanzo tulipoanza mpaka alhamdulillah tumefika kilele cha shughuli hii leo katika ufunguzi wa msikiti huu.
Na leo ni miezi 11 juu alama, alhamdulillah tumeweza kuwafikisha kujenga msikiti huu mkubwa, msikiti wa kisasa ambao mashallah wanakijiji wa Kigunda wamefurahika sana. Leo ni siku kubwa sana kwao, leo ni siku ya sikukuu kwao. Historia ya msikiti huu ilikuwa ukiitwa Masjid Qadim. Qadim kwa Kiarabu maana yake masjid wa zamani. Ulikuwa msikiti baina ya miaka 180 mpaka miaka 200. Ni msikiti wa zamani sana, ulikuwa mdogo, ulikuwa hautoshi, ulikuwa hauna usalama wowote, hasa katika watoto namna ya kusali. Ilikuwa madrasa haina mlango, haina madirisha, wanaweza hata kuingia kuku, wakaingia wanyama. Lakini alhamdulillah kwa ushirikiano mkubwa sana wa wanakijiji, leo tuko hapa tunaona, tunashahidia rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuna msikiti wa kisasa kabisa. Msikiti huu unaweza kuchukua watu waumini 500, na kwa siku za Ramadhani au kwa sala za tarawih pia hapo nje inaweza kuchukua watu wengine kama 150 mpaka 200, na upande wa nyuma kule wanaweza kusali wanawake, na kuna madrasa ambazo wanaweza kusali wanawake. Madrasa Tahfidh Quran na tafsir itakuwa madrasa ya sio tafsir Quran tu, lakini kwa usiku itakuwa pia nia ni kwamba wanasomesha watoto hasa ikiwa karibu na mitihani kutayarishwa, ikiwa wanafanywa boarding, watakuwa wanakaa hapa, watakuwa wanatayarishwa watoto kwa ajili ya mitihani, na pia itatumika madrasa zile kwa ajili ya darsa za wanawake.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.